Nasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Isaya sura ya 53 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 8. Nisikilize. Maandiko matakatifu yanasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anavyonyamaza mbele yao wanaokata manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kwa kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye yasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Nampenda Yesu aliye hai. Sema na mimi nampenda. Jamani, Bwana asifiwe. Mkutano, haleluya. Mahali hapa tupo, hatuongei habari ya mwenyekiti wa mtaa, wala hatuongei habari ya chama cha siasa, wala hatuongei biashara, wala hatuongei jambo jingine lolote, lakini iko habari njema iliyoyabeba majibu ya maisha yako. Habari hiyo inamuhusu Yesu Kristo. Huyu Yesu mwenye uweza wa ajabu, mwanadamu wa kwanza peke yake aliyekubali kuja duniani, akautoa uhai wake, akapigwa kwa ajili ya watu, akateseka kwa ajili ya watu, akahukumiwa kwa ajili ya watu. Halafu msalabani, wakati ameteswa, watu wanajaribu kumtaka ajitetee ili aachiwe, lakini alisema imekwisha. Na neno lake linasema kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Jamani, haleluya! Mguse mwenzako mwambie umepona. Kwa ajili ya Yesu umepona. Nisikilize nikwambie, yako mambo mengi sana yanayoendelea katika dunia hii. Viko vitu vingi mno vinavyopangwa na mashetani katika dunia hii. Mengine tunayaona na mengine tunayajua, mengine hatuyaoni na mengine yanatupata ila hatuyaoni, lakini hatuna utatuzi. Tunajaribu kutafuta wanaoweza kutusaidia, lakini hawatokei. Hata wanaosema ya kwamba watatusaidia ni muda mfupi tu wanatuacha. Sikiliza nikwambie, yako majibu yamegundulika. Majibu yenyewe yupo aliyeutoa uhai, aliyekufa kwa ajili yetu. Neno lake linasema kwa kupigwa kwake huyo sisi hapa tumepona. Haleluya! Huyu Yesu nampenda mno. Ninapozungumza habari zake ninao ujasiri mkubwa, maana yeye ni mtume, lakini utume wa Yesu hakuna mtume mwingine aliye kama yeye. Yeye ni nabii, lakini unabii Aliye kama yeye. Yeye ni mwanadamu, ila ubinadamu wa Yesu hakuna mwanadamu aliye kama yeye. Maana ndani ya Yesu imo jina la Mungu aliye hai. Ndani ya Yesu umo msamaha wa dhambi za wanadamu. Ndani ya Yesu imo hukumu ya magonjwa, imo hukumu ya mauti, imo hukumu ya mizimu, imo hukumu ya majini. Akitajwa Yesu popote, mapepo yanakimbia, majini yanakimbia, wagonjwa wanapona. Yeye ndiye niko ambaye niko, aliyekuweko, aliyepo leo, atakaye kuwepo milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sijuti kwa kumnena Yesu, kwa sababu kazi zake ninazijua. Na kumeinuka injili nyingi, kumeinuka wanenaji wengi, wanauza mafuta ya upako, wanauza maji ya upako. Kama ndio utendaji unaoponya, kama ndio utendaji unaosaidia. Lakini sikiliza nikwambie, yale yanaitwa usaidizi wa muujiza. Lakini jioni ya leo ninakutangazia muujiza. Yesu Kristo peke yake, yeye ni muujiza kuliko kitu chochote, maana hasaidiwi kazi, anajitosheleza. Haleluya! Siku moja mimi nilikuwa sijaokoka. Unajua hivi naongea na wewe, Mungu amenitoa mbali. Na wengine mnafuatilia shuhuda za Katekela kwenye Promova TV, mengi mmeyasikia. Lakini wacha nikwambie ushuhuda huu mfupi. Wakati ninaokoka, kwenye familia yetu kulikuwa na mambo mazito. Mambo yenyewe, mama yangu mzazi alikuwa ni mgonjwa. Ugonjwa aliyokuwa nao mama ulisomwa kama kansa ya damu. Halafu akawa ana presha ya kupanda, bado akawa na kisukari, na bado akawa bibi, mababu waliokufa, mababu wanamjia ndotoni mama, wanamwambia tumekuja, siku yoyote tutakuja kukuchukua. Halafu baba naye mzazi alikuwa ana ugonjwa wa uti wa mgongo na hernia. Madaktari wamemwandikia kufanyiwa operation. Dada yangu anayenifuata alikuwa na ugonjwa wa kifafa tangu yuko darasa la pili, kifafa, mpaka anaokoka yuko darasa la sita, ana kifafa. Wewe kifafa si unajua ni Kiswahili eti eh? Bwana asifiwe. Naongea na wewe, si unajua? Haitoshi, umasikini nyumbani ulikuwa umekithiri. Yaani kuiona shilingi 100 haiwezekani. Kila tukifuatilia waombaji waje waombee familia, mizimu na majini yalikuwa yanapanda kwa dada yangu, yanasema hatutaruhusu mfunguliwe mpaka mtakapokubali kuja kupokea kiringe. Ni kiringe gani hicho? Maroho tu ya mizimu, maibada ya mababu, matambiko ya mababu. Halafu nikushangaze, wakati huo baba yangu mzazi alikuwa ni mchungaji na mama yangu alikuwa kiongozi wa idara ya wanawake mkubwa kabisa kwenye jimbo. Lakini shetani haogopi dini ya mtu. Shetani haogopi sura ya mtu. Shetani haogopi kazi ya mtu. Shetani haogopi cheo cha mtu. Shetani anaogopa kitu Kimoja, jina la Yesu Kristo, yule Yesu aliyekufa msalabani, halafu siku ya tatu akafufuka, jina lake lina nguvu. Haleluya, haleluya. Wakati huo naokoka, nikawa najaribu kuambia watu wengine kwamba Yesu anaokoa. Wale watu waliokuwa wakisikia ile injili walikuwa wananipiga mawe ya maneno machafu. Wanasema kama Yesu anaokoa, mwambie aokoe mama yako. Na kweli nikimwangalia mama, hospitali zote tumeenda, hadi hiyo Muhimbili amefika. Aga Khan mimi mpaka leo sijui, ila yeye mama kalazwa. Sijui Amana, sijui nini nini, hospitali zote kalazwa. Kule Dani Ocean Road kalazwa, kapelekwa kule Moshi KCMC kalazwa, Bugando kalazwa, mpaka madaktari wa Bugando wakawa wanamuita mama mteja. Kwa nini? Ugonjwa kila mwezi anatolewa damu, anawekewa nyingine. Kila mwezi 470,000 inapotea, 600,000, 700,000. Baba ameuza mashamba yote, ameuza viwanja vyote, ameuza nyumba zote, tukaishi kwenye nyumba ya kanisa, lakini bado mama aliendelea kuumwa. Lakini kitu kimoja kilichomtesa mama yangu ndio hiki kimenileta nikwambie leo. Unapenda niseme? Mama alifurahia dini. Mama alifurahia maombezi. Mama alifurahia cheo. Mama alifurahia sifa. Lakini hakuwa na siri ya jina la Yesu ndani ya maisha. Unaweza ukasali sana, lakini mapepo yakakuonea. Maana kusali sio sababu, ila dawa inayotibu magonjwa ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani akae ndani yako. Maana ndani ya Yesu umo uzima, na huo uzima ndio nuru ya uzima inayokaa kwa mtu. Yesu hakai kwenye vitambaa, Yesu hakai kwenye mafuta, Yesu hakai kwenye maji, Yesu hakai kwa chochote. Yeye anakaa ndani ya watu. Alisema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote atakayeisikia sauti yangu akaufungua mlango nitaingia. Hahitaji usaidizi. Hebu mwambie mwenzako, amini jina la Yesu. Amini jina la Yesu. Na ninavyonena habari hizi, ninajua moyo wako unaambiwa juu ya shida ulio nayo, juu ya mateso ulio nayo. Wengine hawalali, kila akilala mwili mzima unawaka moto, kila akilala anaambiwa atakufa. Unafanya biashara sana, lakini pesa haujui inakwenda wapi. Unajitahidi kwenda kila mahali. Wengine wanasema kuna upako kwa nabii. Umeenda umekunywa mafuta, umekunywa maji, ila shida iko pale pale. Jioni ya leo sikiliza, Yesu anataka aingie ndani mwako. Yeye ndiye dawa ya hayo yanayokutesa. Yeye ndiye uzima. Yeye ndiye mkombozi aliyemwaga damu msalabani. Jamani, haleluya! Siku sasa nimeokoka, acha nianze kufuatilia wahubiri mbalimbali. Maana wakati mimi sijaokoka, nitakushuhudia vizuri kesho, saizi muda umekwisha. Wakati sijaokoka mimi nilikuwa mchawi. Nilikuwa mwanachama wa uchawi na kiongozi wa vyama vya wachawi na Freemason. Freemason nilikuwepo Tanzania, na ibada zetu tulifanyia kubwa Dar es Salaam kwa kila miezi mitatu. Dar es Salaam hii ndiye mwenyekiti wa Freemason Tanzania, na tulikuwa na ibada zetu tatu hapa.
Nisiziseme leo, kesho. Bwana asifiwe. Wakati ule nikawa kiongozi wa wachawi. Sio huu uchawi unaowaona madada wa kazi. Huu ni uchawi wa kukopa na kulisishwa kibuyu kimoja na bibi zao. Sisi ndio tulikuwaga wachawi. Maana Afrika Mashariki na Kati, mimi nilikuwa mchawi namba 47. Katika Tanzania nilikuwa mchawi namba 7, mwenye falaki iliyofulu, mwenye utawala, mwenye elimu ya nyota, mwenye majini 250, kiongozi wa machifu star, viongozi wa makarashika. Tulikuwa tunaitawala hii dunia kwa utawala wa kishetani. Sasa nilipookoka tayari sina shetani, ile nguvu ya giza haipo tena. Ninataka nijue ukweli. Ukweli gani? Yesu ni nani? Yesu anafanya nini? Wakati ninafuatilia ukweli, sikuupata kwenye sura ya mtu, sikuupata kwenye mafuta ya upako wala maji. Ukweli niliupata kwenye lile neno la Mungu ambalo alisema, kwa kunijua mimi nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kumbe kweli ni ile kujua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ndiye uzima, Yesu Kristo ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya wokovu kwa wanadamu wote. Nilivyojua ukweli, wakati huo mimi nilikuwa na ugonjwa tena, tausema kesho, ila niseme mama yangu kwanza. Jamani, haleluya. Ule ugonjwa Mungu akaniponya. Au siniseme tu. Ugonjwa wenyewe nilikuwaga nimetoa kizazi kafara kwa shetani. Yaani nisije nikaoa, nisije nikaishi na mwanamke, nisije nikafanya zinaa yoyote, kwa kuwa mimi nilikuwa mtu maalum kwa shetani. Sasa wakati huo nilichomwa sindano ya sumu inayoua uzao ndani yangu, na ile sindano ikatengeneza madhara kwenye maisha yangu, takuambia kesho. Lakini nilipookoka, kitendo cha kumjua Yesu, lile zala akalitoa. Alivyoliondoa bila mafuta, bila maji, bila chochote, kwa kuliamini jina la Yesu. Nilikwenda kwa mama yangu nikamwambia, mama, wewe una dini, lakini mimi nimebahatika, nimekosa dini, ila nimepata mwenye dini. Mwenye dini anaitwa Yesu, ndiye nimepata. Wacha nikwambie, liamini jina la Yesu, atakuponya magonjwa yote. Mama akaniambia, mwanangu, ugonjwa nilionao, wakati nimeenda juzi kule KCMC na baba yako, wameniambia bado madawa aina tatu tu, yakiisha nirudi nyumbani nipumzike. Maana yake haitazidi mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, itakuwa ni kufariki. Mimi nikamwambia, nimeujua ukweli Yesu alivyo. Hata kama madaktari wamesema wao wana maneno, ila Mungu analo neno. Jina la Yesu lina uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Mama, amini Yesu. Mama akakubali. Huwezi amini, baba alikuwa ni mchungaji, tena anataka kuchaguliwa awe askofu, na mama ni mama mchungaji, tena kiongozi wa wanawake, ila alivyokubali kumwamini Yesu, nikamuongoza sala ya toba mpya, nikaongoza sala ya toba kule kukemea mapepo, yakasema tumekaa ndani miaka, tumemfanya huyu awe kiti chetu, Kwa miaka 22 huyu tumemtesa. Wewe ni nani leo ututoe? Nikasema si mimi ninayewatoa, yuko hapa anayewatoa, anayewaondoa maishani mwetu, anaitwa Yesu Kristo. Unapenda nikwambie? Baada ya kumwita Yesu, ile kansa kwa mama ilipotea, yale madonda ya tumbo yalipotea, ile presa ilipotea, ile sukari ilipotea. Mpaka hivi naongea na wewe, mama yangu ni mzima wa afya kule Kigoma, anamtumikia Mungu wake. Jamani, haleluya! Yule mdogo wangu aliyekuwa mgonjwa wa kifafa, kifafa kwa jina la Yesu kilimwacha. Mpaka leo anasoma chuo hapa VETA ya Mbagala na anaishi hapa Dar es Salaam. Kesho nitamleta, utamuona. Ni binti mzuri wa Yesu. Baba mpaka amemaliza safari mwaka jana, baba amefariki, lakini hakufariki na ugonjwa wowote. Mungu ameamua kumpumzisha mwenyewe. Nataka nikwambie mtu wa Mbezi, Mungu wetu anatupenda. Ndiyo maana aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, na neno lake limesema kwa kupigwa kwa Yesu sisi sote tumepona. Mungu haangalii watu wananena nini juu yako. Mungu haangalii vile unavyojifikiria. Kuna mwingine anasema huu ugonjwa nimeumwa sana, afadhali ningekufa tu, acheni kunisumbua, bora nife. Sikiliza, Mungu haangalii hesabu ya miaka uliyougua. Yeye anaangalia imani yako ya kumpokea Kristo Yesu aingie ndani yako. Tangu unapompokea, ya kale yote yanapita, tazama yanaanza mapya. Jamani, haleluya! Eti wewe mimi sijui nimerogwa na uchawi aliyeniroga hirizi yake ameitupa baharini. Mungu haangalii uchawi. Uchawi ni takataka. Wachawi ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya, si lolote, si chochote. Mungu anayo nguvu iliyotokea msalabani. Kwa kumwagika damu ya Yesu tumehesabiwa haki binadamu. Tunapomwamini Yesu tayari tunapona. Jamani, haleluya! Wengi leo hawajui huu ukweli, lakini leo nataka nimwalike Yesu aingie ndani yako. Kama utamkubali kwa hiari, hata uwe una ugonjwa wa mauti, leo ni mwisho wa huo ugonjwa. Na mbingu zimesema nami leo katika jina la Yesu, leo ni mwisho wa wewe kunyanyaswa na mapepo, maana Kristo Yesu anayo nguvu dhidi ya mapepo. Haleluya, haleluya, haleluya.